24/7. Uko tayari kwa namba? Mko tayari kwa namba? 0 7 8 9 2 4 8 2 2 4. Mmeipata? Nirudie. 0 7 8, no, narudia tena. 0789, namba ni 2 4 8 2 2 4. Sawa sawa ndugu zangu, hii namba ni namba lulu, hii namba ni maisha ya kesho. Tumieni namba hii. Ukitaka kutuma meseji yako fanya ifuatavyo: andika majina yako matatu. Ukishaandika majina matatu, andika kata unayotoka. Ukishaandika kata unayotoka, andika wilaya unayotoka. Ukimaliza andika ujumbe wako, andika ushauri wako. Tunataka kila wilaya tujue wameleta maoni gani. Tunataka tujue Bukoba mjini mmeleta mawazo gani kuhusu katiba. Tunataka tujue Misenyi wameshauri nini, Karagwe wamesema nini, Ngara wamesema nini, kwa sababu sisi kama wabunge ambao tutakwenda kuitetea katiba ya wananchi bungeni, lazima tujue kila wilaya ilisema nini na ni nini kimeingizwa, nini hakijaingizwa, tukasababisha mtiti ndani ya bunge. Sawa wananchi? Kwa wale ambao wana mitandao mingine, internet, wale wa internet mnaweza mkatuma barua pepe. Andika anwani yetu ya barua pepe ni kama ifuatavyo: Chadema maoni, neno moja herufi ndogo, Chadema maoni @gmail.com. Ndugu zangu wa Bukoba, najua muda umekwenda. Ningependa sasa nifunge mkutano huu nikiwaahidi kwamba tutarudi tena Bukoba kuja kuzungumza mambo mengine ya msingi, wakati wa kurudi kuja kuangalia kura maoni nasema nini. Ambacho nawaomba wananchi wa Bukoba, muamini kwamba chama hiki kitawapigania, chama hiki kitasimamia maslahi ya umma, chama hiki kitawatetea kwa nguvu zote, na tunaomba mtunge mkono, tunaomba mtusaidie. La mwisho, leo asubuhi nimeongea na Mheshimiwa Wilfred Lwakatare. Naomba niwape taarifa za afya yake. Mheshimiwa Lwakatare alifanyiwa operation ya mgongo siku 4 zilizopita kule India. Akakaa ICU siku 3. Jana ameondoka ICU, ameweza kuzungumza na simu na nimezungumza naye leo asubuhi. Anawapa salamu sana watu wa Bukoba. Anaendelea vizuri. Mheshimiwa Lwakatare alipata matatizo zaidi ya mgongo baada ya kumbambikizia kesi ya ugaidi. Kesi ambazo Chadema wamekuwa wanabambikiziwa na watu wa CCM. Akakaa jela, akalazwa sakafuni kwa miezi 3. Pingili za mgongo zikapata mushkeli. Akaanza kuharibu nerve system yake. Imebidi tumpeleke India kwa kushirikiana na familia yake. Atapewa matibabu yote na atarudi akiwa salama. Anawasalimia sana watu wa Bukoba, anawaambia anawapenda sana. Naomba nitoe msimamo wa chama. Naomba nitoe msimamo wa chama kama kiongozi mkuu wa chama kuhusu meya wa Bukoba. Waheshimiwa Tanzania, naomba mnielewe. Tunapojadili maslahi ya nchi yetu, mtu akiwa mwizi ni mwizi, mtu akiwa fisadi ni fisadi. Hata angekuwa wa Chadema tungemshughulikia. Naomba niseme, hatujali mtu ni wa chama gani. Tunachojali ni kwamba kama mtu ana wadhifa wa kuongoza maisha ya Watanzania, ni lazima awe mwadilifu. Kinachogombewa katika halmashauri ya manispaa ya Bukoba, kuna mamea, kuna madiwani ambao wanampinga meya, na wanampinga kwa sababu za msingi, ambacho Chadema hatujaelewa mpaka leo. Inakuwaje serikali ya Chama cha Mapinduzi mpaka rais wa nchi wanashindwa kumaliza kamgogoro kadogo kama haka? Wale madiwani walioamua kuweka signature zao kumng'oa meya, Chadema tunawaunga mkono, na madiwani wote, madiwani wa Chadema ambao waliunga mkono hoja ile, waheshimiwa madiwani nawapongeza sana, na wewe ni huo huo. Hatutasita kumuunga mtu wa CCM mkono kama kwa kumuunga mkono tunasababisha Maslahi ya wananchi yalindwe. Sawa wananchi, hatutaona aibu kumuunga mkono Kagasheki kama anasimamia jambo ambalo linalenga maslahi ya wananchi, tutamuunga mkono. Hatutaona shida wala haya kumkataa mtu wa Chadema atakapokuwa anasimamia ufisadi, tutamkataa kama mtu wetu. Kwa hiyo ninachosema Mbowe ni nini? Hatuna maslahi na Kagasheki, hatuna mpango wa kisiasa na Kagasheki, lakini kwenye hili aliungana na madiwani wakasimama kudai maslahi ya wananchi wa Bukoba. Sisi kama chama tunamuunga mkono. Na ninyi madiwani ambao mmesimamishwa kazi, hawa jamaa wanataka kupima unga, wanataka kupima maji, kama amechemka ugali utasongeka ama utakuwa uji. Wanataka kuiga Chadema Arusha. Chadema Arusha tufanye hivi, tulifukuza madiwani, walileta za kuleta, wanaliingiza ufisadi, wanaangalia maslahi binafsi, wakasahau wananchi waliochagua, tukawatimua. Tukarudia uchaguzi, tukawapiga 4-0. Sasa CCM wanataka kuiga huo mpango. Wafukuzeni muone moto. Na ninyi madiwani msizubae mkasubiri. Na ninyi madiwani msisubiri huruma ya CCM. Hicho chama chenu kimeshawatosa. Hicho chama chenu hakina maana. Njooni huku mtubu dhambi zenu, tuwasamehe dhambi zenu, tuwasaidie kujenga Bukoba. Wangapi mnasema madiwani hawa wakija kusarenda majeshi tuwapokee? Wangapi wanasema tuwapokee? Madiwani angalieni hiyo. Wangapi wanasema tusiwapokee? Wangapi wanasema tuwapokee sana? Nyosha mikono vizuri. Waheshimiwa madiwani, mara ya mwisho napenda kusema Chadema kesho tuna mabaraza ya katiba. Na mabaraza ya Chadema kesho yatafanyika kuanzia saa 4 katika ukumbi wa nini? Santa Francis. Kuanzia Santa Francis, kuanzia saa 4 ukumbi wa Santa Francis. Wale wenye maoni mengine ya katiba ambao hawawezi kutuma kwa njia ya simu waende kwenye huo ukumbi wakatoe mawazo yao. Kunja ngumi wananchi wa Bukoba, ni wage kama Mbowe. Kunja kunja kunja, asiyekunja mchawi. Okay, kunja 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 kunja. People! Bado sijakubali. Kunja ngumi bwana. Kunja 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 kunja, rusha sumbwi sawa sawa. People! Peoples! Peoples! Hakuna mpaka. Nawashukuru sana waheshimiwa makamanda, nashukuru waheshimiwa wananchi, nawatakia usiku mwema, asanteni sana.